Hapa tena.
T.I. on the beat.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke.
Mama, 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 weka tena.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Linalonipa jeuri.
Bro, samani, naomba kuuliza. Jamaa binti fulani kapita na kasuka rasta na nguo ya njano, mopo mopo hivyo afana mwili mdogo mdogo.
Ah, huu mfupi kavaa suruali nyeupe.
Eh, na.
Ah, basi kapanda pikipiki kaenda hivi.
Kaenda hivi?
Ya.
Mida hii.
Muda huu tu.
Ah, shapigwa tayari, shaumizwa mimi nimeibiwa. Shaibiwa mwenzenu da.
Ni sijui bodaboda huko akoje. Tunamrequest mpaka sasa hivi hataki kutoka. Oya wewe kajamaa, wewe kajamaa. Njoo, njoo, acha woga, njoo hapa, njoo. Wewe, ehe. Yaani wewe unajiona ni mjanja sana uongo. Njoo nilete. Yaani wewe nilikuwa, yaani wewe toka mwanzo nilikuwa najua dogo wewe ni snitch. Kabisa nilikuwa na 100% kwamba wale watu umewatuma wewe. Yaani ule demu itakuwa wewe mlikula njama ili mje mmuibie uongo.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo unavyofikiria wewe.
Ehe.
Soshe yule ni shemeji yangu. Kwanza ile kweje mwanangu kamteka.
Shemeji yako yule?
Eh, shemeji yangu.
Shemeji yako vipi? Shemeji yako kwa nani?
Yule si mpenzi wake sana, jamani nilikuja naye pale akawapiga yule.
Alimpiga nani? Wewe vipi wewe? Yule anaweza kanipiga mimi?
Ah, usihisi vibaya.
Nakutia mimba sasa hivi. Yaani yule demu ilikuwa taka yeye ndio nikamtie mimba mbele ya yule basha yake.
Ah,
Yaani wewe umekuja umewatorosha. Si ndio?
ajoke.
Kwa hiyo yule ni wale ndo demu wake au?
Ndo demu wake yule.
Ah. Sasa mbona yule demu mwizi mwizi?
Mwizi mwizi.
Yule manzi kaja magetoni mdogo wangu, mimi nitakuweka wazi.
Ehe. Sawa.
Demu mimi ni mwana kitaa, unanielewa? Demu ikabidi ni nisome naye, unajua?
Eh.
Kazama naye bichi. Kuingia mageto mara sikuelewana nini unyama na mpa hela.
Eh.
Demu kaniibia yule. Kumbuka kipindi kile kwambia kwamba kuna yule demu namvizia ameniibia.
Ndo yule.
Ndio yule manzi aliyeniibia.
Si, mbona sasa hapo nachanganywa?
Yule demu mwizi, yani yule demu hapo yule manzi anajiuza afu malaya yule mtoto. Yaani mpaka ameingia magetoni. Mimi kutoka nje nitaka juisi eti juisi ya baridi. Yaani kaniimpose mtee juisi ya dukani. Ha! Kwenda madukani kugeuza manzi hayupo, kaniibia hela, kaniambia tu sana eleni za dhahabu za mke wangu anatoa Dubai. Anakuja kuuza Dar es Salaam, kaniibia. Alafu suni hapa shemeji yako anarudi mdogo wangu. Nataka nikugee kitu. Mimi nakugea hela. Nitafutie hivyo vitu naweka viibe kwa yule demo afu nakutoa hela. Ah, unaonaje?
Mimi siamini mwanangu kama shemeji ni mwizi yule.
Ni vya kwangu. Haya, wewe cheki kwenye mazi kama unaingia magetoni kwao. Kwa unaingia utaangalia.
Eh.
Kuna vitu viona saa ya dhahabu na eleni. Ndio wangu ukiviona niletee mimi nakupa hela. Mke wangu anarudi kesho kutwa anatoka Dubai.
Ah, kichwa kinauma.
Mwizi sana yule. Unaelewa? Kwa hiyo sasa wewe hiyo dili nakugea mdogo wangu. Jitahidi sana nakuomba. Tafute hivyo vitu ukiviona mimi nakuja kukupa hela.
Basi sawa, nitaangalia mwanangu.
Sawa?
Ikishapatikana tu ah, fresh mwanangu.
Nakukubali. Siku ile kwani nimekupiga siku ile? Sababu nakujua. Sikatae basi tutawasiliana. Namba yangu ni ile ile. Mwisho 09.
Sawa.
Habari ya nyumbani.
Safi, samani. Nilikuwa namuuzia dalali mmoja hivi anaitwa Pupino.
Ndio.
Sijui itakuwa nimemkuta hapa.
Yupo dalali mkubwa sana huyu hapa.
Ah, kumbe ni huyu.
Dalali mkubwa sana.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, habari?
Safi, mzima.
Mzima, karibu sana.
Asante.
Karibu dada, umefika kwa dalali. Sisi tunanunua na kuuza vitu mbalimbali, redio, TV, simu, mafriji. Sasa sijui mwenzetu ulikuwa na shida gani? Tusaidie.
Asante. Mimi hapa nilikuwa nauza simu yangu.
Ndio.
Nina shida hapa, mama yangu anaumwa. So yani nilikuwa nahitaji hela.
Oh, pole sana. Oh.
Sasa sijajua huwa mnanunuaga kwa shilingi ngapi?
Oh, simu aina gani?
Ni Samsung.
Hebu tuione.
Sasa hii ilidumbukia kwenye maji, simu yangu kubwa. Sasa jambo la kufanya, yaani huyo fundi aliyofungua hapo ni injini kubwa, injini ndogo.
Hebu toa password.
Kadi. Andika tu kunitumia message ya kawaida. Andika hapo namba ya nani ya gari. Nani na hiyo modeli yake hapo kwenye kadi hapo.
Okay.
Hawa anaandika pale engine jinsi ilivyoandikwa pale kwenye engine.
Ni bado mpya kabisa hiyo.
Kuna kwenye kadi kuna sehemu ameandika engine.
Ah, kweli ni unauzaje hiyo?
200,000 tu kakaangu.
Kwenye engine.
200,000?
Kanibia hela yangu.
Kakuibia hela?
Ndio kaniibia. Mwambie nikimkamata ama zake ama zangu.
Mwanamke hafai, yule mwanamke ni mwizi. Ni mwizi?
Sanaa.
Sasa vipi mzee baba? Nalala jua lote.
Rafiki yangu. Unajua jana nilikesha. Umeona eh? Kwa hiyo nimechoka kweli yani.
Aisee.
Karibu chukua kitu. Kwa hivi tuani maana jua. Ya, niambie rafiki yangu.
Maisha yanaendaje lakini ndugu yangu?
Shwari, unajua nini? Nilikuwa najaribu ku flashback yale matukio yaliyopita nyuma. Akina Lili, sijui yule dada yule mweupe mweupe yule.
Yule Amy.
Emi yule.
Okay.
Pamoja na mzee wangu. Yaani wote wanamsingizia yule mwanamke, wanasema ni mwizi. Kwa sababu nilipompeleka hadi nyumbani kule, baba alimfukuza.
Aisee, umempeleka hadi kwa wazazi kabisa huko?
Ya, nilimpeleka kumtambulisha, lakini baba yangu alimkataa kabisa.
Aisee.
Umeona? Hapo ndio penye changamoto.
Aisee, ni changamoto. Ehe, vipi ile swala la kutekwa? Ukukaa naye ukamuuliza?
Sasa hapo ndo patamu. Nilimuuliza kuhusu hilo jambo.
200,000 mbona bei kubwa sana hiyo?
Wanaozidi basi.
Basi hata 180.
Ah, shuka shuka. Sasa mimi nitauzaje hapo? Wewe nikishanunua 180 mimi nitaiuzaje?
Haina shida.
Nilikuwa tu naomba unisaidie kaka, kwa sababu nina shida sana.
Ah, hii labda nikupe 100,000.
100,000 hapana kakaangu.
So, unajua kitu ukishanunua
Ya, naelewa, lakini kwenye 100,000 utakuwa sina mwenye piga. Alafu mimi nina shida kama na 200,000 hivi. Hata ukisema laki basi hata 150,000 itanitosha tu.
hapo labda nikuongeze 30,000 dadangu. Ila hii kwa 200,000 hapana, tutoboi. Maana hii kwa mimi nitaenda kuuza 140,000 au 150,000.
Basi sawa. Kwa sababu nina shida, nipe hata hiyo 130,000.
Ah, okay. Umesema ni ya nani? Ni ya kwako mwenyewe?
Ya kwangu ya bado mpya, nimetumia mwezi mmoja tu.
Ah, okay, naona hapo picha yako. Haina matatizo yoyote.
Yaani haina shida yoyote, ni nzima kabisa hiyo.
Sasa mwanangu, mimi naondoka mwanangu, nimpigia simu ya kazi huko juu.
Oi. Ah, okay, unaenda juu vile.
Ila leo sitorudi, naona itakuwa kesho.
Poa, haina noma.
Dada utamalizana naye mshikaji.
Ah, asante kaka.
Hana noma.
Poa poa poa, stop, nitakucheki mwanangu.
Hamna noma.
Okay, poa dada, simu nimeiona. Sema hapo umesikia? Niacha nikupe 140. Hata mimi nikiuza 150, it's okay.
Sawa, nitashukuru kaka kwa sababu nina matatizo mama yangu. Nataka nimwaishie kwa hospitali.
So umesema haina shida yote, maana hapa nilivyochunguza naona haina tatizo.
Yaani haina shida, ni mpya kabisa hiyo kaka.
Okay. Basi sawa, it's okay. Mimi nitakupa hiyo ka.
Kafanya mazingira kuhusu bi mkubwa.
Aya, sawa.
Poa poa. Ngoja sasa nikatoe hela hapo. Nisubiri hapo.
Aya, sawa, nitakusubiri hapa hapa.
Nisubiri tu hapo hapo. Kuwa na amani.
Aya, sawa.
Akasema kwamba yani kuna rafiki yake alimdhamini pesa. Inasemekana wale jamaa wanakopesha. Sasa alipomdhamini pesa yule rafiki yake, afu yule rafiki yake akakimbia na hiyo pesa akasepa. Unaona?
Aisee, ubunifu ni mzuri sana.
Ya, ndio hivyo rafiki yangu. Yani shida ni kwamba yule mwanamke mimi nampenda. Yani tunapendana kabisa.
Ni changamoto nadhani za maisha. Kwa hiyo hilo swali linahitaji ufuatilie kiundani zaidi, maana huwezi ukakurupuka tu ukamfuata mtu kahisi yeye ni mwizi nini, inabidi ufuatilie kiundani zaidi ili ujue ni nini kinachoendelea. Nasema nini? Kuna mishe moja imejitokeza huku mtaani huko inahitaji wasaidizi. Sasa nikaona ni vizuri nije nikuchukue na tukaifanya hiyo mishe ili tupate hela ya kula. Kaa hata bila kazi hapa tunashangaa shangaa tu hapa mjini kwao. Naweza tukaenda ni vyema tukapata hata hela ya kula.
Basi limeisha hilo.
Haina noma, basi jiandae ila tuondoke.
Sorry, samahani kwa kuchelewesha.
Haina shida kaka. Asante.
Poa poa poa.
Aya.
Kuwa na amani.
Asante sana kaka.
Msalimie mama.
Haina shida.
Ah, poa.
Boda boda. Ah. Kaka bye.
Okay. Ah, dakika za jioni. Ah, mimi hapa na kila 50,000 hapa sio. Bwana.
It's two kids, baby.
Siku zote aliyeshiba hajui njaa ya mwenzake, uchungu wa mama ujuaye baba, mtoto na wa kwake. Ukweli wa moyo haufichiki, japo soni weni mwongo, simkunje samaki mbichi, mwache pelege au kamongo. Valentine Day ni special kwa wapenda nao, but day after day inageuzwa kuwa kilio. Ndoa nyingi.